Mwingine mlikuwa mje naye ama bado hamjapatana eh?
Bado hatujapatana.
Ah, ni sawa.
Nilikuwa niko mbali kidogo na station, ndio nimepatiwa tu hii call, nimekuja haraka.
Okay.
Okay.
Yes.
Yeah, so sijui Afande George alikuwa ametuambia tutakutana nawe ili tuanze hii mission haraka kwa sababu mtoto alikuwa pande za huku coast.
Sawa sawa.
Na akasema pia yes, so tumefika in the location. Oh. Haya. Wah, safari imekuwaje?
We, safari si mbaya.
Miriam, hutaki kushuka kwa gari?
Umekwama kwani?
Chukua bagi yangu, shika hiyo.
Miriam.
Safari imekuwaje?
Hamu baby.
Bella, lakini nimeogopa we, kumbe ni driver mwenyewe. We?
Eh? So guys, tumefika kwa penye alikuwa amesema tukutane, so sijui tumeogopa kwenda na gari hivyo, but this is the area, so tunafaa kwenda hivyo kulingana na maana kwa location hii inaelekea karibu na maji na joto eh. So I guess kuna a place mahali tunaweza tumefika and si tusaidie na energy drink yake kidogo.
Joto nayo ndio mingi.
Na imekuwa moto tuli nini ikiwa ice imekuwa moto.
Nakwambia ilikuwa baridi baridi kama barafu na saa hii inakaa ni kama umechemsha. Unaonjaje?
Inaonja vibaya. Hebu onja.
Ni ya moto.
Kwani naonjaje?
Onja. Kuna venye inaonja, si ndio? Mimi si wazimu.
Ama ni vile ni moto?
Ni moto.
Achana na kukua moto. Despite of being hot, kuna venye inaonja.
Iko na kanini?
Kaukali.
Hata si ukali.
Si kawaida.
Iko na kakitu, huwezi jua ni nini.
Hii ni maji umebeba kwa energy drink.
Maji.
Tuteremke yake, yeye tusi waste time.
Mimi najiangalilia huku watu tu nasonga.
Tuendeni. Hata nikunywe kidogo pia.
Nimefunga.
Sasa hapa kitu iko tu ni joto. Usinimalizie maji wewe.
Najua pia hatufai kuonyesha wenye si ndio? Wanafaa kwanza wajue.
Mafaa ujaribu sana.
Alafu uzuri si ati tunakaa huku tunakuja kukaa.
Hiyo askari unajua kwa nimempigia
Mbona kitu by the way naonja hivi?
Mimi hata sielewi hiyo kitu mbona. Na ile sana nikiwaambia inaonja vibaya mnasema ati ni venye nakula Mr.
nilikuwa nadhani ni venye ulikuwa na chewing gum kwa mdomo.
Mary. Mofani yenye kuna 26 minutes 30 seconds. It's a fine morning. Miriam amekuja.
We,
Wa Mungu atutangulie.
acha tu Mungu atuongoze.
Sasa huku ni wapi kiwale?
Jamani.
Miriam tulia, tulia tufike.
Yaani walikuwa wamekosa tu mahali pengine tu wakaona
Tukutane huko.
ni sawa tu. Mimi hapa sitoki bila mtoto wangu.
Kwani ulikutoka bila yeye?
Nimeona monkey.
Ma shika hii.
Wallahi nimeona monkey.
Miriam, unaendanga tour?
Eh? Ah, wewe Mary, tusikosane, tusikosane.
Unaendanga matours? Ama we ni muoga? Wewe unakuanga muoga venye
Miriam, mmekuwa kwa ndoa, wewe kwa ndoa singi.
Nakuanga muoga.
Hata ni kama sasa anapata freedom ya kutembea.
ni kama juu ni venye nakuona ni kama sasa umepata freedom kidogo.
Na ndio hii, kwani mimi ni wazimu?
Hatujasema hujaona.
Ndio hii.
Iko?
Ama hii ni nini?
Ndio hiyo ni hiyo.
Hii. Si ndio hii? Huyu ndio huyo.
Wewe hebu twendeni. Tujakuja kwa mahali.
Hapana.
Tunakuja mission. Tuharakisha haki. Tusichelewe tufike hapo tusikie, hey, mbona mmekaa?
Haki joto itatumaliza. Sasa mtu anaweza vaa nguo zingine gani? Lazima basi tutembee uchi. Eh?
Kuwezi tembea uchi.
Yaani after kuambia hizo bot shoes zako bado umevaa tu bot shoes.
Wewe huoni venye ni rembo. Mafaa hebu mulika, hao watu wananichomea sana. Huoni venye ni tamu?
Yaani niko comfortable, si struggle.
Alivaa boat shoes na mwingine akanasema inakaa serving spoon. Huyo wa service.
Haina shida. Kuna mwenye aliniuliza namba yenye navaa ya kiatu. Najua siku moja nitakuja tu kusurpriseiwa.
Uzuri watakusurprise wengine tunavaanga the same. So huwezi, si utanipea pair moja.
Hakuna ulisha kiatu yangu ulisema ni
Mwisho ni kuna story zingine
Haya, hatuwezi tena enda tena kama tumenyamaza.
sasa inabidi mkuwe mnapangana.
Tujishanga.
Si tushapangana Mofa, tunaweza kuwa tumeshuka kwa gari kama
Pana.
Tunaenda kukutana na hao watu.
hatujapangana.
Tunaenda kukutana na hao watu.
Si lazima kwanza tuende tukutane na hao watu. Usikae ni kama unataka kutupeleka mbio hivyo na wewe.
Yaani kuna tu story yote hizo nini, unajua sometimes ni be serious.
Tushajipanga.
Hivyo sasa.
Wewe fanya kazi yako.
Really, najua alinitumia location WhatsApp. Tunafaa tuteremke tu hivi.
Na usimulike mulike hizi majina naona huku.
Hatukai huku, huku tumekuja kukutana. So hata mtu akiona huko akuje huko atakuja.
Si watajua tu mahali tunakutania.
Si tunaenda kumchukua. Turudi. Sijui kama tutatoshea kwa gari. Tuko tumekaa. Wewe tutatoshea ama wako na yao?
Tatoshea.
Maybe wako na yao.
Sijui.
By the way wanafaa kuwa na wakikuwa na yao watutishe mafuta.
Ai.
Na hii yetu hatuwezi toshea. Ala, kwani nje inaenda kwa bahari?
Ndio hiyo.
Wallahi. Inaenda.
Si bahari ndio ile pale mbele.
Tuharakishe.
Miriam, harakisha. Twende nalo.
Hey, no wonder wanavaanga dera. Hey!
Umeamini sasa?
Hey!
Nasikia kama
Hey! Hadi mtu anajaribu tu atafute tu kivuli mahali tu apite tu hivi. Kuvaa dera si bure.
Na wanavaa dera bila kitu hivyo tu.
Ah,
Funika tu mwili.
Tupu tupu.
utavaa kitu ndani ukufe.
Tupu tupu.
He.
So tunakutana na wao ndio tunini?
Tuende sasa.
Ndio twende.
Najua Bwana atatenda.
Ai, uzuri tulitangulia Mungu mbele.
Jua Bwana atatenda.
Hata sisikii venye nilikuwa nasikia nikiwa na ma-stress.
Huku ni white white, yani mimi mwenyewe nashindwa.
Maji kidogo.
Najenga kwa pesa huko nje.
Ah ah. Pana, picha yake na yeye.
Hapana.
Sisi kuna picha yake hapa kwa WhatsApp.
Picha yake si yeye.
Mimi naambia Mofa afanye kazi yake. Acha kutuona kama hatujui kazi.
Unajua hizi ni mboga Bella. Ah, ni hizi kweli. Zinakaa mboga fulani hapo hivyo huko nyumbani.
Ni kama imefanywa pa pa.
Haiwezi anguka, ujue.
Ni kama yenye tu ime kushinda kwa mtu.
Hii ni hoteli inajengwa hapa.
Hii
Obviously yani. Na siku kote gari ingekuja.
ingefika, imagine. Ni venye tu watu ni waoga.
Lakini wacha tu tuiweke tu huko.
Unajua pia ikibaki mbali ni mbaya. Na huko na ni gari ya wenyewe. My friend, mimi sina 3 million.
Tashinda nani hata.
Nafika. Inaenda huku wewe.
Eh?
Nina huku.
Na wapi?
Ni huku.
Ni huku.
Nina huku.
Kwa sure.
Ndio. Najaribu kumpigia. Acha nimpigie. Oi, ka credo kameisha.
Leta. Imeisha.
Mary uko na credo?
Niko nayo.
Naweza mpika credo kameisha ama.
Angalia angalia huko Mary, nina huko.
Mpigie.
Mary, nina huko.
Mpigie usikie. Acha nipumzike hapa. Tumpigie mwambie atokezee kwa hii nini ya white na
Mary mcall. Mpigie.
Na Mary aache kuangalia angalia vitu za wenyewe. Sasa Mary anaangalia angalia.
Ndio nashangaa.
Kuna shida.
Au tena nikimwambia nakwambia unamuingililia. Mary wewe.
Acha kuangalia vitu za wenyewe.
Angalia kama nje ndio na kama si utuambie.
Miriam, ushanianza tu mapema.
Unaangalia ni nini unaangalia angalia huko?
Jana ilikuwa kiatu inakaa spoon ya soup.
Ah, hapana.
Leo tena unasema venye naangalia. Si lazima nijue, niangalie angalie.
Ukitumwa enda fanya, kitu shika.
Ukiwa mission lazima uangalie kila upande. Unaangalia kila upande ndio kusiwe na magaidi wakuje wako. Unaona?
So ukiona nikiangalia angalia huko.
Na si pale mahali ni maji. Ama ni kidogo tu.
Hello.
Unaonaje na hapa kuna mlima? Unaonaje?
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Okay, tumefika hapa ambapo tulikuwa penye kuna building ya white.
Penye kuna hii, penye kuna building yao.
Uko wapi?
Weka loudspeaker ndio nisikie.
Mimi niko huku juu kidogo. Mlikuwa unatakaje madam?
Niweke ndio nisikie.
Ah, njoo, si tulikuwa tukutane jamani, njoo tu, kuja tu straight huku kwa maji.
Kwa maji Bella ndiye amesema huku ni kwa maji, hatujajua kama huku ni kwa maji bado.
Oh, hii barabara mwena naenda kama baharini.
Hiyo tuko hapo.
Okay.
Sawa sawa, asante.
Ah, sawa.
Tutakusubiria.
Huku mtu anaenda.
Ah, niko njiani.
Haya.
Oh my my.
Nimekwambia Miriam bwanake hakuwa anampatia space ya kutembea. Unaona venye anashtuka.
Oh. Wewe unataka kujifanya hujashtuka.
Ai, sasa hizi nashtuka kweli. Nimekuwa Kisumu nikaona bahari hivi.
Anasema
Mtu anakuja kwa juu na uniform ama mimi naonaje?
Anakuja, ako hapo juu.
Eh?
Nani ama ni wewe mtu ako juu na uniform inakaa ya askari.
hakuja kwa maji.
Huko huko. Ni yeye, maybe ni yeye.
Na ni yeye.
Maybe ni yeye, wacha akuje.
Kwani alikuwa hapo ndani kwa hiyo building?
Alikuwa huko mbele.
We.
Umeona? Miriam wasemaje?
Tunakuchoma.
Ah.
Ndio huyu wewe hivi nini? Tukue serious. Sasa hapo anateremka aje, anajirusha.
Ah, si kuna kanjia hapo.
Hapana, si tungoje huyu atatuonesha njia.
Si kuna hiyo.
Yes, habari zenyu?
Mzuri.
Salama.
Salama.
Naitwa Afande Miriam.
Yes.
Afande Mary.
Na mimi naitwa Bella.
Mimi naitwa Afande Jaramba.
Jaramba ndio tulikuwa tumeambiwa na Afande George kwamba wewe ndio tunakutana nawe.
Yes. Oh, nyinyi ndio mmenipigia simu?
Ni mimi nimekupigia.
Sisi
Yeah.
Okay, kuhusu hiyo kesi ya mtoto.
Naam, naam.
Okay.
Yeah.
Haya, karibuni.
Asante.
Asante.
Sasa ni
Inabidi
tunafaa tutoke nawe. Hivyo sijui kama tunaweza pumzika pale kidogo tuki.
Okay.
Kwani hauko kuja na mwenzako, ulikuwa peke yako?
tukiwasiliana.
Nimeambiwa kuna wenzangu hapa. Ndio katika idara wote ni mawafande.
Hapana, apart from sisi kulikuwa nyingine mlikuwa mje naye ama bado hamjapatana eh?
Bado hatujapatana.
Ah, ni sawa.
Nilikuwa niko mbali kidogo na station, ndio nimepatiwa tu hii call, nimekuja haraka.
Okay.
Okay.
Yes.
Yeah, so sijui Afande George alikuwa ametuambia tutakutana nawe ili tuanze hii mission haraka kwa sababu mtoto alikuwa kupande za huku Coast, na akasema pia tukipata mtu, akasema atatupatia mtu mwenye anajua na huku vizuri ndio ikuwe rahisi.
Sawa sawa.
Ila alikuwa ametuambia atatupea. Cameraman anasema tusonge hivi. Alikuwa ametuambia atatupea wawili ndio ikuwe rahisi, wanaume wawili.
Aha.
So nimeshangaa sana vile nimekuona ukija peke yako.
Sio shida, hata ukimtaka naweza mpigia simu tukajumuika pamoja.
He, ndio inaweza kuwa vizuri. Aje tujumuike ndio mission ikuwe rahisi. Sasa pia sijui gari yetu imejaa, sijui kama mlikuwa na means zenu pia za kusafiri.
Haitakosekana, unajua kazi ya serikali haiwezi kosekana transport.
Ai, asante.
Kweli.
At least hapo itakuwa easier kabisa ndio tuweze kufanya.
At least
Sasa wewe ndio mamake mtoto?
Ah, mamake mtoto ni huyu.
Mamake mtoto ndio huyo.
Oh, pole pole.
Afande Miriam.
Mimi ndo mama mtoto.
Okay, Afande Miriam.
Anaitwa Afande Miriam.
Okay, sasa alikuwa amekuja holiday tu kutembelea mtu ama mlikuwa amekuja nyote?
George hakuwa amekueleza ni
Hapana.
Hakunieleza
kwa sababu
Oh, alikupea tu namba eh?
kwa ndani. Ehe.
Lakini unajua ni vizuri pia vile anafanya iko sawa, sababu lazima ni hoji kwanza ndiye ajue kama story ya George inapelekana na yangu.
Ni sawa.
Si ni
Kweli.
Haina shida, haina shida.
kweli? Eh. Sasa mtoto wangu ni kukidnapiwa, alikidnapiwa. Si ati tulikuja naye holiday ama nini.
Ah, okay.
Alikidnapiwa na sasa ni kama tumeweza kujua ako huku.
Ako huku.
Na sasa sababu nyinyi ndio mko rahisi, mko huku, ndio maana tukakuja huku, nyinyi maafisa mtusaidie mkiwa hii pande.
Kweli huku ni pwani, lakini jina pwani watu wengi wanaliconfuse na starehe. Lakini pia uhuni na ubaya huko.
Na ni kweli. Sasa hatujui ako saidi gani, but sasa tutajua vile tumeshikana na wewe, tutashikana na wengine, tutajua mahali yako.
Unajua ukitaka kushika mhuni mpaka sasa nitasema sote tufikirie kama wahuni. Tukishika mmoja anaweza tupatie information kuhusu huyo mtoto.
Kabisa. Jaramba naongea ukweli.
Kwa hivyo sisi mwanzoni tulikuwa tunafuata location ya mtu fulani anaitwa Ali.
Ilitokea, ungemweleza story yote venye ilikuwa, ujue baba mtoto.
Ndio pia yeye ajue.
Unajua mweleza tu juu juu. Venye tulipata ndo tuweze kupata Ali.
Okay, sasa ndio okay. Hii itakushtua kidogo sababu babake mzazi ndiye anafanya hii kazi. Yeye ndiye ameweza kukidnap mtoto ndio apewe pesa.
Oh, apate pesa. Oh, ehe.
Hiyo biashara inaendelea huku pwani sana ya watoto.
Lakini
Tumepata cases nyingi kama tatu za tourist ambao wametutembelea. Kuna nyingi pia za familia kwa familia na kuna zile ameshikwa kikweli.
Hivi niulize, wanachukua watoto wakipea tourist waende nao?
Okay.
Tourist pia wanashikwa.
Au tourist pia wanachukuliwa?
Oh, tourists wanashikwa alafu wanatransportiwa.
pia tourist wenyewe wanashikwa.
We?
Kama vile cases za bahari za meli inashikwa.
We, kumbe
Eh.
Pia ni kama hivyo tu huku wanashika, wanakuambia tunataka pesa fulani.
Okay. Oh, mbele kule.
Ehe, inashikwa na au pirates wamejihami, huwezi kwenda, wameweka mabomu ndani, sema mtakwenda kienyeji, wanalepua kila kitu.
Wanalipua.
Okay, kwa hizo cases umesema zimekuwa huku, ni wapi haswa unasikianga wanapeleka watoto for example? Okay, sitaki kufikiria, lakini ni wapi wanaweza kuwa wati wanawashika wanawapeleka?
Wanapeleka wapi?
Pia hapa tulipo hii area hii, hii area hii tushapata cases tatu. Kwa hivyo kidogo pia
Hapa hapa.
Lakini mliwakamata hao watu?
tuliwakamata.
Ah.
Sasa kidogo pana kama mwangaza.
Asante Mungu.
Kidogo kuna mwangaza kwa sababu tushadili na cases tatu.
Basi tuko na mtu mzuri ambaye atatuelekeza haswa, kwa sababu kama kuna kesi zimedeal nazo huku pia, si itakuwa vyema sana
Kweli?
Lakini mimi vile mnaangalia, angalieni bahari ni kubwa.
kufahamu jinsi tunavyo.
Hapana, tusifikirie kama kupita bahari.
Imetoka
Miriam, ukiweka akili huko utakufikiria tu negativity.
Huyu mami, unaona mali ile meli iko si kazi rahisi, si pale wewe unaiona pale,
huko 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 huko,
Ni ile pale
lakini mami ukachukua boti sasa hivi uende paka pale,
na unajua iko mbali sana.
ni mbali sana.
inaweza kuchukua hata siku 2 kwa boti ndogo. Ni mbali
Siku mbili
Wamaanisha vipi?
sana, ni mbali sana pale
Wasema
Huko mahali iko huko.
ilipo ile meli ile.
Ah, salama.
hii meli venye tunaona hapa hivi.
Unaiona ni kubwa kidogo, imerudi ndani. Unaona kama ile kidogo inapotea kule, ile inatoa moshi, ile
Kuna ile kubwa.
Huko huko.
iko mbali sana kule.
Hata kuna hii hapa hii.
Ehe, hii inakuja huku kidogo, lakini ile iko mbali mbali huko kunaitwa deep sea.
Okay.
Sasa hapa ndio wanaweka watoto kwa hizi mameli zikienda ama?
Inawezekana, lakini hatuwezi
Nauliza.
Hatuwezi sema, wacha.
kwa sababu hii kesi baba anahusika pia, nafikiri ako na roho ya
Okay.
tunaweza songa huku kwa kivuli,
mtoto.
Anaitwa Dan.
jua inachoma sana.
Hii jua na hii Mombasa kuna jua.
Lakini hivyo hivyo venye unavyosema Afande Jaramba, ni hivyo kweli.
Pwani, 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 pwani jua ni.
Baba anaweza sema ako na roho ya utu, hawezi safiri, hawezi kubali mtoto akasafirishwe hivyo haraka, si ni kweli?
Ni kweli?
So wacha tusifikirie kana kwamba ashavuka.
Sasa Bella, si tuanzeni sasa hiyo nini?
Sasa officer Jaramba,
Yes.
Tuanze mission immediately.
tulikuwa kuna namba tulikuwa tunafuatilia. Hiyo namba ina mtu anaitwa Ali.
Ali.
Kwa hivyo tuliona mwisho, tuliona iko huku coast.
Oh, mumeifuatilia kwa mkiwa Nairobi?
Hivyo hatutaki so hivyo hatutaki kusema exact place penye tuko juu, kwa sababu unajua hii kitu yote ilikuwa imefanyika kwa kamera na hatutaki pia watu wajue ni wapi.
Kwa mtandao.
So tuna shoot.
Mtakuwa mmejiexpose.
Tutakuwa tumeji expose location. Sasa tutaki ku expose location sana. Ndio maana tunajaribu kusema coast, tuko along the coast, hii ni bahari, lakini hatusemi ni wapi kabisa tuko.
Ni wapi haswa?
Bahari inaanza mwanzo mwisho ni mpaka Lamu huko chini kabisa.
Okay.
Yes.
So hatutaki kusema ni wapi kabisa tuko. Kwa hivyo tulikuwa tunafuata hiyo namba, sijui hivi nikupee utusaidie pia.
Utusaidie pia kuifuatilia.
Sasa pengine mkinipatia mimi naweza ituma ofisini kwa sababu mpaka itrakiwe.
Nice.
Mimi nitapeana location yangu, hawa kitrack watatuambia iko kama iko sehemu hii watatuambia, kama iko sehemu nyingine pia watatuambia, kwa sababu paka
Watajua. Haki ikiwe tu huku haki.
Sawa.
Wewe isikuwe sehemu
Miriam,
paka.
nyingine.
tulia, unajua
Hapana, natulia. Lakini nasema naomba tu Mungu ikuwe tu hii area.
Na huyu nikakuuliza, samahani, lakini huyu mzee anafanya kazi, babake huyo mtoto,
Anafanya kazi kwa serikali.
kwani pesa hazimtoshi hadi ama kuna ugomvi pengine kifamilia?
huwezi
Okay, unajua hata si huyo wa kwanza peke yake.
tamaa.
Tumekuwa okay, hizi makesi hata hizi za Samii za watoto wengine, hata mtoto wake alikuwa amepotea bado.
Aha.
Na mume wangu bado alikuwa tu ofisa.
Unapata na mume wake kwanza alikuwa OCS, unaona? Hata
Lakini mwaka alikuwa anataka kuuza viungo vya mwili.
Yeye alikuwa anataka viungo vya mwili, akanishuti mimi, lakini tulifanya tuwezavyo tukapata mtoto.
Pole sana. Unajua sasa ulimwengu wa sasa kila mtu amechoka roho. Lakini tusijivunje roho. Na mama wewe ni mzazi, kando na kwa ofisa bado wewe ni mzazi. Sasa tuangalie kazi tutaanza wapi?
Lakini Jaramba, wacha nikwambie, singetaka kusikia ati kuna mwanaume mwingine anaweza husika tena watu kukidnap mtoto wake kabisa ati ndiye apate pesa.
Yes.
Hii dunia unajua.
Alafu tena anakupiga ni kama wewe mwenye hukuzaliwa. Yaani ananipiga tu vita ni kama mimi sikuzaliwa. Vile unaniona hapa hata tuko pamoja.
Sasa maybe alikuwa anakupiga umuone kwamba yeye hana makosa, lakini uzuri kimemlalia.
Ndio, alafu alikuwa anampressure, anamwambia toka na kupatia siku moja ulete mtoto na kupatia siku
Kweli anampressure toka. Naam.
Na akaenda for a month.
mbili.
Mimi sijui alienda wapi. Masaa sijui kama bado alikuwa tu na huyo mtoto, akaenda for a month akaniambia nitarudi hapa mtoto akipatikana.
Hivyo hivyo venye unasema ni kweli.
Na bado kwa security yako unaishi pale pale ama ulihama?
Hakuwa anataka ukweli ujulikane.
Hapana, hata siko huko.
Ni vizuri kwa sababu sasa hafai kukulocate kabisa.
Siko huko. Siko huko kabisa. Siko huko kabisa.
Juu akimlocate mambo inaweza kuwa mbaya na hatuwezi taka hivyo pia sisi.
Lakini ataibika.
Also namba, nilikuwa nikupatie namba utumie ofisini.
Ataibika sana tukipata mtoto.
Hebu ichukue.
Oh God. Mimi na hope tu kwetu ni hii area.
Haya. Ni 07.
Usijali.
Isiwe ni mbali yake.
As long as tumefika hapa tumekutana na Afande Jaramba, things are going to be okay.
Sasa mnachukua tu.
Utatusaidia kabisa. Bora
Ndio
Usiangalie hii maji
tushikane.
sasa.
useme ati mtoto anaweza kuwa na, hata ukiona zile meli huko usione
Ni hiyo. Itumie ofisini.
Iko mbali.
ni kana kwamba anaweza kuwa meli.
Yes, hello. George. Mzuri sana ndugu yangu. Sasa niko na case. Hii case mliripoti Nairobi?
Iko Nairobi, niko na
Iliripotiwa Nairobi, nitaku SMS OB number. Ehe. Sasa nilikuwa naomba uende kwa ofisi ya truck. Kuna namba unapewa ambapo ni ya suspect. Tafadhali uwasaidie hawa, bado ni maafisa wenzetu. Na ni mama pia. Wewe afisa bado ni mama mwenye mtoto. Ehe. Sawa. Wacha vizuri ni WhatsApp pamoja na hiyo OB number, hiyo copy ya OB. Uko station ndugu yangu?
Uko nayo?
Sawa sawa. Asante basi utakuwa umenisaidia.
Tuende hivyo tukichukua. Tunaenda tukichukua iko kwa gari.
Haya, amesema tum WhatsApp.
Asante.
Sawa, wewe utamtumia tu hizo details zote ili
Ehe.
Hata ni OB namba iko kwa
juu amechukua
Iko kuna gari yetu tumeacha huko.
gari, mimi nitaenda kupiga picha.
Umeacha huko?
Tumeacha huko binamu.
Kuna gari nimepita huko nyeusi nyeusi hivi.
Niyo. Oh.
Okay, okay.
Kwa hivyo hata tungejua huko tu huko, lakini ni sawa.
tungekungoja.
Lakini vizuri sasa nyinyi mmenisaidia.
Lakini kama ulitutumia location ukiwa huko.
Pia mimi nimeuliza uliza njia, si ati ni mwenyeji sana huku, lakini ukiwa ofisa lazima utajua.
Utajua.
Ehe.
Kweli.
Sasa hii kazi itakuwa ngumu upande mmoja kwa sababu itabidi tujihami.
Ai.
Kwa sababu pale tunakwenda ni kwa magenge ya majambazi.
Hao wana nini zao.
Tuko sawa, tuko sawa.
Nyinyi mko hayo itakuwa rahisi.
Tuko salama. Oh, umefikiria tumekuja hivi?
Tumejihami vyovyote vile.
Hapana, hapana. Hapa tulikuwa tunataka kwanza
Najua hatutaki kuvaa hivi manake wengi labda wanaweza kuwa wanatutambua nini.
Poleni, hata mimi nime blow cover.
Si pia wewe unaweza nini? Unaweza toa hii.
Hapana lakini si kwa sasa, tukishaanza mission, si ndio ama?
Ndio wasijue.
Tukianza mission na sifa asikuwe nayo tuanze tu kama civilian.
Hata tunavaa kama civilian kabisa, hata
Kabisa.
Ndio hata wanaona tu ni kama tumekuja starehe lakini tuko kazi, unaona?
tuvae nguo hazifai. Exactly. Hata mimi naweza kwenda kwa mtu anauza hata zile coconut.
Hata anaweza vaa kinyasa.
Coconut ndio.
Nikae pale.
Hey, kwani by the way,
Avae kinyasa.
Hapo kuna idea mzuri.
idea ni mingi.
Idea ni mingi sana. Mimi navaa
Ofisa beach,
Kama nimekuja baharini.
kanguo tu.
nguo ya beach.
Basi.
Ama navaa tu dera mimi mwenyewe natembea huko wanafikiria.
Ama navaa nguo yangu ya Arsenal, sijui kama nyinyi pia mnapenda boli.
Tuanze safari.
Sawa sawa. Karibuni huku, poleni kwa joto.
Wewe ni wa Arsenali?
Asante
Wa
Mimi
sana.
Arsenali, at least siko peke yangu. At least siko peke yangu.
kabisa kabisa kabisa. Karibuni sana.
Lakini asante sana Ofisa Jaramba.
Hausikii joto?
Tunashukuru kukutana na wewe manake unajua maofisa wengine wanakuanga tu wanataka
Hata pia mimi nashukuru
Aki. Wacha nikwambie huko wamekuwa wabaya.
pesa nini nini.
Wamekuwa wabaya sana.
Hata pia mimi si kwa sababu mtoto ni mtoto, hata wangu ni mtoto, anaweza pitia njia hii ambapo siombi.
Na huwezi jua,
Kabisa.
Ehe.
mpango wa Mungu ni upi.
Ni kweli. Mission lazima tufanye, lazima mtoto apatikane.